Ndugu mtazamaji wa channel pendwa, karibu tena kukaribisha kwa ajili ya somo jipya ambalo ni la siku ya leo. Somo letu la siku ya leo tunajifunza namna jinsi ya kupata mchumba. Wengi wanatamani kuoa na kuolewa, lakini hawajui namna ya kupata mchumba. Tunamshukuru Mungu tena ametupa nafasi kwa ajili ya kujifunza kwa wakati mwingine, ili tuweze kujua na tuweze kuelewa namna ya kupata mchumba. Ukiangalia vizuri katika neno la Mungu ama Mungu anavyotaka wewe upate mchumba, kwanza ni mchumba wa namna gani unayemtaka? Mchumba unayemtaka ni yule ambaye ana maono ya Mungu na maono yako. Ukihitaji kuoa au kuolewa, ni lazima umwombe Mungu akupe mchumba mwenye maono ya Mungu na maono yako. Maono ya Mungu ni maono ya Mungu ni nini? Maono ya Mungu ni taa, au maono ni taa. Taa haitoshi kuwa taa. Taa lazima iwe na mwanga ikumulikie kwenye njia. Kwa hiyo maono maana yake ni taa yenye njia ambayo unaiendea katika maisha yako. Tukiangalia vizuri kwenye neno la Methali 29 na mstari ule wa 18, tusome hapo tuone mwenye maono. Maono ukiwa nayo hautatangatanga, utajizuia kufanya mambo machafu au mabaya ambayo yako kinyume na maono yako. Kwa maono ni kitu cha muhimu sana kwako wewe unayetaka kuoa au kuolewa. Kwenye Methali 29 na mstari wa 18 anasema, pasipo maono watu waache kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikamanaye na maono. Pasipo maono watu waache kujizuia, kwa maana kwamba mtu anapoomba mke au anapoomba mume wa kuolewa naye, lazima ujue ana maono gani na wewe una maono gani, ili aweze kuyabeba maono yako na pia uweze kuyabeba maono yake. Hapo ndipo utapata mchumba ambaye sasa wewe utaenda naye katika njia ambayo haipasayo kuendea Mungu, kumwendea Mungu, lakini pia na wewe mwenyewe kuweza kufanikisha mambo yako. Pasipo maono watu hufanya ovyo ovyo. Kwa hiyo unapotaka mchumba wa kuolewa naye, ni lazima umuombe Mungu kwamba ni mchumba wa makusudi yangu na makusudi yako. Makusudi ya Mungu yanamfanya huyo mchumba abebe kusudi la Mungu ndani yake, lakini na kusudi lako. Tunaona waziwazi Yesu alizaliwa na Mariamu, lakini Mariamu alikuwa ameposwa na mtu mmoja anaitwa Yusufu. Na Yusufu alipoona Mariamu amebeba mimba, alizamiria kumwacha. Lakini tunamshukuru Mungu, alimtokea Yusufu akamwambia, si kwa habari ya uzinzi au uasherati, bali neno la Mungu litimie, kwa sababu Mungu aliwahi kutamka kwa waziwazi kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto. Kwa hiyo tunaona waziwazi kwamba Mariamu alikuwa na maono ya Mungu kuabudiwa, lakini pia Yusufu naye alikuwa na maono ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunaona waziwazi kwamba huyo Yusufu maana yake katika kuomba kwake aliomba mke mwenye maono au mchumba ambaye ana maono ya Mungu na maono yake. Tuangalie kwenye Mathayo 1 na ule mstari ule wa 18. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mamaye alikuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimia kumwacha kwa siri. Alitazamia kumwacha kwa siri. Kwa hiyo Yusufu alimuona na mimba, akataka kumwacha kwa siri.
Neno linaendelea kusema, ndio tuendelee kuona. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nawe ataitwa jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika Bwana alivyomwagiza, akachukua mke asijue, kwa kuwa hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo tunaona waziwazi kwamba Yusufu alikuwa na maono, na ndio maana alipokuwa amemposa hawakukaribiana. Kwa hiyo sasa kuna makosa ambayo yanayofanyika wakati wa uchumba. Watu wanakaribiana kabla hawajaingia kwenye ndoa, wanasema ndoa ya mke na mume. Kwa hiyo hapo wanaleta msingi mbovu wa kuharibu maisha ya kwenye familia ya kwao ya baadaye, kwa sababu mwanamume au mwanamke unapomkaribia wewe unataka kumuoa au unataka kuolewa naye, mkija kujuana, maana yake kuaminiana kunakuwa hakupo. Hata mkija kuingia kwenye familia, inakuwa ni familia iliyobeba msingi mbovu au msingi mbaya. Tunasema msingi huo tunaita ni msingi wa zinaa. Huo msingi ndio unaoleta magomvi, unaleta mafarakano, unaleta mashindano na kutokuelewana. Sasa leo tunazungumzia habari ya uchumba. Uchumba unapokuwa unamuomba Mungu, uchumba kwanza lazima ujue kwamba ni haki yako kupata mke na kupata mume. Wengi ila hawajalijua kwamba ni haki zao. Tukiangalia vizuri kwenye Isaya 43 na ule mstari wa 25 na 26, Mungu anasema nini? Mungu anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo haki ya kwanza ya yoyote ambaye aliyeko chini ya jua kati ya mwanamke na mwanamume, kama hajaoa hajaolewa, ni lazima aelewe kwamba haki ya kimsingi ni ya kuoa na kuolewa. Kama utakosea kumuoa mke au mume ukawa na msingi mbovu, usitegemee maisha utakuja kutengenezea kwenye familia. Ni lazima kwanza uangalie kwamba umepata mchumba wa namna gani. Wengi tunapata wachumba, wengine sio wa makusudi yetu, ni makusudi ya mwingine. Kwa lugha nyingine sio wa maono yako, ni maono ya mwingine. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na mafarakano na mashindano ndani ya familia, kwa sababu hajabeba maono yako na wewe hujabeba maono yake. Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo panapoleta shida na tabu. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya uchumba tu, hatuzungumzii mahali pa kuoa na kuolewa. Tunazungumzia mchumba unayemchumbia. Hilo ni jambo la muhimu sana kulielewa kwako, kwamba nataka mchumba wa aina gani, nitakwenda kutengeneza familia namna gani. Tunamwona Yusufu na Mariamu walitengeneza familia ya wacha Mungu. Alizaliwa Yesu kwao. Kama alizaliwa Yesu, maana yake walikuwa na maono sasa. Kwa hiyo haya maono yanakupa mke wa aina ambayo unataka. Kwa wengi tunakosea mahali pa uchumba, kupata mchumba. Kwa hiyo mchumba unayemtaka ni mchumba gani? Tutoe mfano mzuri kabisa ambao utaweza kunielewa tena. Tunamuona Ibrahim alikuwa na kijana wake anaitwa Isaka. Isaka alifikia wakati wa kuoa na kuolewa, wakati wa kuoa. Lakini Isaka huyu baba yake ambaye ni Ibrahim akaelewa kwamba huyu kijana wake anahitaji kuoa, lakini ataoa mwanamke wa namna gani? Ndipo alipomwambia mtumishi wake kwamba ninakuapisha uende mpaka kwenye nyumba ya nyumbani kwangu kule ukamtafutie kijana wangu Mchumba atakayemuoa ambaye asiyeweza kumpoteza, kwa sababu unaweza ukaoa au kuolewa ukapotezwa katika maono ama makusudi ya Mungu ulionayo. Kwenye Mwanzo 24 na mstari wa kwanza tuone hapo. Basi Ibrahimu alikuwa ni mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali unitie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao wanakaa kati yao, Kwa hiyo tunaona waziwazi Ibrahimu alimwapisha mzee wa nyumba yake kwamba akamwambia, hautanitwalia kijana wangu Wakanani. Wakanani wakati ule walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu, wasiomwabudu Mungu. Kwa hiyo hata yeye Ibrahimu anaka aliona maono yake yamo ndani ya kijana wake ambaye anaitwa Isaka. Kwa hiyo akamwapisha kwamba akapate mchumba. Lakini tuendelee kusoma hapa tuone nini kilichoendelea. Anasema, bali enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu, ukanitwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, jihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atapeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutoka huko. Kwa hiyo tunaona waziwazi kwamba swala la mke ni swala ambalo alianzisha Mungu, swala la kuoa na kuolewa. Kwa hiyo ni swala ambalo linamhusu Mungu. Kwa hiyo tunamwomba Mungu kupata mchumba. Kwa hiyo mchumba hatumuombi kwa watu, tunamuomba kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanzilishi wa taasisi ya kuoa na kuolewa ni Mungu. Kwa hiyo wengi wanaomba baba zao, wanaomba mama zao, wanaomba watu wawasaidie kutafuta wachumba. Hapana. Mchumba hata kama unapoombewa na mwingine, lakini wewe ndio uwe wa kwanza kumpata, kwa sababu una maono naye, naye ana maono na wewe, na maono hayo yasiyo ya kwako, yeye yamebeba Mungu, lakini pia amebeba na maono yako. Maana yake tunazungumza hapo kwamba ni makusudi ya Mungu ya tangu awali. Tunaona waziwazi kwamba huyu Ibrahim alimwapisha akamwambia akamtafute katika nchi yake. Leo tungesema kwamba ni mahali ambapo unapoabudu na ni mahali ambapo unaposali, kwa sababu ukipata mchumba ambaye yuko nje na misingi hiyo unaitaka, hamtaelewana. Na wengi hapo mmekosea. Tunasema ni misingi mibovu. Misingi mibovu ukiweka ndani ya familia yako, baadaye itakuja ikusumbue. Kwa hiyo mahali pa mwanzo kabisa ni mahali pa kutafuta mchumba. Mchumba ukimkosea, usifikiri kwamba utakuja umtengeneze baadaye. Lazima kwanza umuombe Mungu. Kwa hiyo hata huyu Isaka naye alikuwa akimuomba Mungu. Ukiangalia vizuri kwenye Mwanzo hapo hapo, Mwanzo hiyo 24 na mstari wa 60, neno linasema, nisikilize vizuri. Akasema, ndipo wakampeleka Rebeka nduguye yaya wake na watumishi wa Ibrahim na watu wote. Wakambariki na Rebeka wakati wakamwambia, ndugu yetu, uwe mama wa makumi maelfu nyingi na wazao wako wa kulisi langoni mwao mwa hao wakuchukia. Rebeka akaondoka na wajakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia wakamfuata yule mtu. Na huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda naye, akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai, maana alikuwa akikaa katika nchi ya Kusi. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni. Kwa hiyo Isaka alikuwa anatafakari kondeni. Alipokuwa akitafakari kondeni, maana yake alikuwa akiomba mchumba wake atokee. Kwa hiyo leo na mimi ninapokufundisha mahali hapa, nina maana ya kwamba unapotaka mchumba wa kuoa na kuolewa, ni wewe lazima ukae mahali pa neno, tafakari unamtaka mchumba wa namna gani? Mchumba wako wewe unamtaka wa namna gani?
Kwa hiyo mchumba asiwe tu mwingine unakuta amekata tamaa anasema yoyote yule. Hapana. Wewe ambaye ni mwanadamu una thamani yako. Usijishushe thamani yako ukasema yoyote. Kusema yoyote maana yake ni mtu ambaye alikata tamaa. Haijalishi kama tulipita kwa wachumba wangapi ukakataliwa au yakavunjika mahusiano yako na huyo ulikuwa unamtaka au ukazalishwa. Tunataka hapo tuone kwamba lazima utafakari maisha yako. Usiseme tunataka yoyote yule, hapana. Ni lazima uwe na nafsi ya uchaguzi, uchague aliyebeba maono ya Mungu na maono yako, ili kusudi usije kalalamika kwamba ningelijua nisingeolewa na wewe, kwa sababu wewe ulitamka kwamba yoyote atakayekuja. Hapana. Mwanadamu yoyote hata kama atazaa kabla hajaolewa, watoto hata wawili, watoto watatu, thamani yake haijabadilika, ni yeye tu kujitambua. Kuna wengi wamekata tamaa katika uchumba, kuoa na kuolewa, kutokana na mahusiano waliokuwa nayo. Walianza vibaya, hawakuanza katika msingi wa neno la Mungu, walianza katika misingi yao wenyewe ya zinaa, misingi ya upendo wa mwilini badala ya upendo wa rohoni. Kwa hiyo wakaanza mahusiano na yale mahusiano yao yakaja yakaharibika, yakaleta maumivu na uchungu. Sasa unapokuwa na uchungu, ndio maana unasema sasa kwamba yoyote atakayejitokeza mimi niko tayari. Hapana, mtakuja mgombane baadaye. Maumivu ulionayo, tunaomba tu kwamba usamee na kujisamee. Usijinyonge, usimwombe Mungu mke au mume ukiwa umejinyonga. Tunasema hivyo ni kujinyonga. Kwa nini tunasema ni kujinyonga? Kwa sababu unamwomba Mungu akupe mke au mume huku umekata tamaa, hauna moyo wa kukaa naye huyu mchumba. Kwa hiyo lazima kwanza unapomwomba Mungu mchumba wa kuoa na kuolewa, uweze kwanza kujisamehe na kusamehe kama uliachika au uliachwa ama ulidanganywa kwamba nitakuoa lakini yule aleta kuoa akakuacha akakukataa. Lazima kwanza usamehe na kujisamehe ili Mungu aondoe uchungu ndani yako, uanze kwa upya. Thamani yako iko pale pale ya kuoa na kuolewa, kwa sababu bado hujampata wa kusudi lako, na bado hujampata mwenye maono yako, na bado hujampata ambaye Mungu alikusudia uolewe naye. Kwa hiyo unapokusudia uolewe naye, ni lazima utafakari katika neno. Kwa hiyo tunarudi hapo hapo kwenye Isaka, kwenye Mwanzo hapo hapo. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia anakuja. Na Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, ni huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyomtendea. Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafa. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwake mama yake. Kwa hiyo tunaona waziwazi kwamba mke ambaye alimpata Isaka alikuwa ni wa kusudi la Mungu. Hata mama yake alipokuwa ameondoka, tunaona alimfariji. Kama mke sio kwa kusudi lako, wewe umemwoa kwa sababu, tunasema kwa sababu ya zinaa au kwa sababu ya uzinzi, hataweza kukufariji kwenye maisha yako hata kidogo. Kwa hiyo tunarudi mahali pa kumpata mchumba. Mchumba unampateje sasa? Kwenye Isaya 34 na ule mstari wa 16 neno linasema hivi, nisikilize vizuri. Anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayemkosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imekusanya. Kwa hiyo mchumba unampata kupitia katika kusoma kitabu cha neno la Mungu na kuyatafakari yale ambayo Mungu anayasema. Wengi tumepewa na marafiki zetu, wengine wake, wengine na ndugu zetu, wengine na mama zetu na baba zetu, lakini neno linasemaje kwa baba na mama? Tuangalie kwenye Mithali 18 na ule mstari wa 22. Asema apate mke apate kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo apate mke, apate kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo apate mke apata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kumpata mke Maana yake anatoka kwa Bwana. Hata Adamu, Mungu ndiye aliyemfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzo 2 na ule mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo msingi wa mke au msingi wa mchumba, mwanzilishi ni Mungu. Kwa hiyo unapaswa kumuomba Mungu mchumba wa kuolewa naye, kwa sababu akasema si vyema mtu akawa peke yake, tamfanyia na msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ndio maana nimeanza pale kuambia kwamba unataka mke wa namna gani? Ni mke ambaye alibeba maono ya Mungu na maono yako. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba aliyebeba makusudi ya Mungu ndani yake na makusudi yako wewe ili yaweze kutimizwa. Kwa sababu unapoingia kwenye familia, ni familia ipi unayotaka uwe nayo? Ni watoto gani unaotaka uwe nao? Ni watu gani unaotaka ufanye nao kazi? Ni maisha gani unayotaka kuishi wewe? Kwa hiyo kama ulikuwa umeishi tu maisha ambayo wewe umeona kwamba yoyote atakayekuja kwenye maisha yako, hayo maisha hayatakuwa ni maisha ya Mungu, wala yatakuwa ni maisha ya furaha. Yatakuwa ni maisha ya vilio kila siku na maombolezo, kwa sababu ukuangalia msingi wa neno la Mungu. Tunaendelea mstari wa 19. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka kila ardhi, katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atahitaji kila kiumbe hai jina lake. Akaliita Adamu, likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo yamkini umeona wengi, wengine kama ndege, wengine kama wanyama. Kwa hiyo inategemea mke unayemtaka, kwa sababu kuna mke mwingine atakuwa kama ndege, mwingine kama mnyama. Lakini wakati unapokuwa unamchumbia, hata kuonyesha ama tabia, atakuonyesha tabia nzuri. Kadhalika na mwanamume vile vile. Unakuta mwingine atulii nyumbani, mwingine ukiolewa anakuwa ni kijana, mwingine ukimwoa anakuwa ni binti ndani. Kwa hiyo wewe sasa ambaye utakayeingia kwenye familia utaanza kulia, utaanza kuhuzunika, utaanza kuwa na majonzi na masikitiko, kwa sababu haukuangalia katika neno linasema nini. Kwa anasema pia, tunaendelea mstari wa 20. Adamu akawapa majina yote kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana mkewe, na watakuwa wawili, watakuwa mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo tunaona Adamu na mkewe walipooana hawakuwa na mambo mabaya, hawakuwa na magomvi, hawakuwa na mafarakano, hawakuwa na chuki. Walipendana kwa upendo wa dhati, kwa sababu walitokana na msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo hata wewe unapomtafuta mchumba, ni mchumba yule anayetokana na Mungu. Kwa hiyo namuomba kwa Mungu, namkumbusha Mungu haki yako ya kuoa na kuolewa, ili Mungu akupe. Kwa sababu mke na mume anasema hapatikani kwa baba na mama. Anasema Methali kwamba unaweza ukapewa urithi na nyumba, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana peke yake. Methali 19 na ule mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nyumba na mali na urithi unaweza ukarisishwa, lakini mke mwenye busara atakayeweza kukusikiliza akatenda kwa hekima, au mume mwenye busara, yeye anatoka kwa Bwana peke yake. Sasa hapa usijipe mke wewe mwenyewe, usijipe mume wewe mwenyewe, muombe Mungu kwanza, kama nilivyokuambia kwamba ni mke wa maono yako na maono ya Mungu, ni mke mwenye kusudi la Mungu na kusudi lako. Ukioa mke asiye wa kusudi lako na kusudi la Mungu, Mtaachana. Kwa sababu mtatembea njia moja. Neno la Mungu linasema wawili hawezi kutembea njia moja asipopatana. Katika familia kuna mambo ya muhimu mawili. Mnaweza mkakaa pamoja lakini si kwa umoja katika nyumba moja. Yaani kuna kukaa kwa pamoja lakini si kwa umoja. Kwa hiyo hiyo inahitajika sasa wewe unapokuwa unamchumbia mchumba ni lazima umhusishe Mungu kwamba Mungu, mimi sasa nimefikia wakati wa kuoa na wakati wa kuolewa. Mimi na maono ya kukuabudu wewe na maono ya kuwa mtumishi wa Mungu, kama ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mtume. Nina maono ya kuwa mwanasifa, na maono ya kuwa tajiri, na maono ya kuwa mfanyabiashara, mkulima, mfugaji. Hayo maono sasa mme wako anaweza kuyabeba, mke wako anaweza kuyabeba. Tumeona kwa Yusufu na Mariamu. Yusufu alionywa na malaika. Kwa hiyo Yusufu aliweza kuyabeba maono ya Mariamu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo penzi mtazamaji wa chaneli hii, ninataka sana uelewe kwamba Mungu anataka ujue kusudi lake la wewe ambalo Mungu alilokuumbia kupitia huyu mke. Warumi 8 na mstari wa 28, Mungu anataka afanye kazi pamoja na wewe, lakini pia Mungu anataka familia yenye nguvu itakayomwabudu, itakayomfanyia ibada. Anasema kwenye Warumi 8 na mstari wa 28, na nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu naona anasema nasi twajua Mungu hufanya kazi na wale wote wampendao kuwapatia mema. Kwa hiyo kama kwenye familia utaingia ukishaolewa ukaona mabaya, angalia msingi ulioanza nao. Kama ni msingi wa zinaa, kama ni msingi wa ulevi, so wengine walikutana kwenye bar, wengine walikutana kwa mganga, wengine walikutana kwenye njia panda, ndio wakaoana. Lakini sio msingi wa neno la nani? La Mungu. Tunaona waziwazi kwenye Mwanzo, tumalizie hapo Mwanzo 18, Mungu alipoongea na Ibrahimu, kwa sababu alikuwa na maono ya Mungu na mke wake alikuwa na maono yake aliyabeba toka Mwanzo samani, Mwanzo 18 na ule mstari wa 19, tuanzie mstari wa 16. Kisha hao watu hao wakaondoka huko waelekea nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao akiwasindikiza. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akawatimizia Ibrahim ahadi. Kwa hiyo tunaona Mungu aliona familia ya Ibrahim hata kabla hajazaliwa Isaka kwamba itakuwa ni familia hodari na taifa kuu, lakini pia itakuwa imebarikiwa, lakini itatenda haki na hukumu na kuiendea njia ya Bwana. Kwa hiyo ndilo kusudi ambalo Mungu anapokupa familia. Kwa hiyo ukimpata mke mwenye maono ya Mungu, atabeba maono yako. Lakini na wewe pia utabeba maono yake. Na hapo sasa mtakuwa mmetimiza familia ya Mungu, itaonekana kama tulivyoona mahali hapa.
Nilipoanza safari nilipitia mengi sana,